Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Kisulisuli ma, kisulisuli ba, kisulisuli e, kitakubeba. Kisulisuli ma, kisulisuli ba, kisulisuli e, kitakubeba. Shika, shika sana, shika, shika sana, shika, shika sana. Kazini uliko, nyumbani uliko, safarini uendako.
Mwaka huu 2023 mambo yamekuwa ni mazuri kama jinsi ambavyo unaona, wote hao watumishi wa Mungu wametoka mbali, wote wamehudhuria. Kwa kwenye kongamano hili tumemwona Mungu kwa kweli. Mungu amefanya vitu vikubwa sana kwenye kongamano hili la mwaka huu 2023. Tunazidi kuamini kwamba mengi mazuri zaidi yataendelea kufanyika. Hapa ndio Living Water International Ministries Kiseke A, makao makuu ya huduma ya Living Water International Ministries chini ya baba yetu Dr. Bishop Lawrence Magike. Tunakukaribisha sana popote ulipo, unaposikia matangazo, unaposikia tuna kongamano. Ili kongamano linafanyika mara moja tu kwa mwaka, ni mwezi wa 4. Kwa hiyo ni kongamano la Pasaka, ndio maana linaitwa hivyo. Makanisa yote yanakuja pamoja kutoka mikoani na walio nje ya nchi, wote wanakuja hapa pamoja, tunakutana kwa baba yetu hapa. Hapa ndipo tunakutana, na kwa kweli inakuwa ni furaha ya aina yake. Mimi naitwa Pastor Elisha Giligili, nikushukuru sana kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia. Na basi kama jinsi ambavyo mtazamaji wa Living Water Plus TV ukiwa unaendelea kutufuatilia, tunazidi kukuletea yale yanayojiri katika kongamano hili la mwaka 2023. Na mbele yangu niko na mtumishi wa Mungu anayo machache ya kuzungumzia kuhusiana na kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Kwanza hongera kwa kupendeza na hongera kwa kazi ya Bwana.
Amen, asante sana. Ni Bwana. Amen, asante.
Kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji anayetutazama kupitia Living Water TV Plus, angetamani kufahamu ninazungumza na nani?
Naitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Joseph Dominic Bino, wa kanisa la Living Water Dar es Salaam Tegeta.
Tokea Living Water Dar es Salaam Tegeta mpaka Mwanza, makao makuu ya huduma ya Living Water.
Ndio.
Kongamano leo ni siku ya pili, lakini kuna kitu gani ambacho wewe binafsi umekiona cha tofauti kwenye kongamano la mwaka huu na yale makongamano yaliyotangulia?
Kwanza kabisa niseme katika kongamano hili mimi ni katibu wa kamati ya maandalizi,
Katibu wa kamati ya maandalizi.
na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya kwanza ya jana.
Ndio.
Tumekuwa na kongamano kubwa sana. Kwa kweli tumeanza vizuri, tumemwona Mungu akifanyia watu.
Ndio.
Lakini ukilinganisha na miaka mingine, kwa siku za kwanza za Jumaa tunakuwa na jana imekuwa tofauti. Imekuwa na mwitikio mkubwa, watu wamekuwa ni wengi.
Ndio.
Lakini pia watu wamekula jana, wameshiba.
Yes.
Tunamshukuru Mungu sana.
Kwa wale ambao wanakuwa wanasikiliza matangazo tukisema kwamba katika kongamano hili kutakuwa na chakula na bado wanakuwa na hofu, unawaambia nini?
Hawapaswi kuwa na hofu ya namna yote, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu. Na moja kati ya sifa ya mtu wa Mungu ni kusema kweli.
Amen.
Kwa tukisema kuna chakula tunamaanisha kuna chakula. Na sio chakula tu, ili mradi chakula ni chakula bora ambacho mtu atakula, atashiba na atafurahia.
Ndio. Na pia nimeona jana kuna watumishi wa Mungu wengi sana, watu wamesafiri kutoka Kigoma, wametoka Mbeya, wametoka Musoma. Unawazungumziaje kwa wale watu ambao wanakuwa wako karibu na kanda ya Ziwa na wengine wako ndani ya Mwanza ambako ndio kunakuwa kunafanyika kongamano kama hili? Unawaambia nini?
Si vizuri sana kwamba watu, sisi tumetoka mbali, kuna watu wametoka Mbeya, Dar es Salaam, lakini maeneo mengine yote ambayo tofauti na Mwanza. Kwa mtu ambaye uko hapa, nikusaidie tu njoo, kwa sababu kuna kitu cha kwako.
Amen.
Kongamano linafanyikia mahali hapa Mwanza, kwa hiyo ni pamoja na watu wa Mwanza kuweza kubarikiwa.
Amina sana.
Usiziache baraka hizi mtu wa Mwanza na yeyote yule unayesikia unayeniangalia, basi ni vizuri kuja unaposikia kwamba kuna kongamano, kwa sababu mambo makubwa yanatarajia kwa muda wa mwaka mzima.
Amen.
Tunakuwa na maandalizi ya mwaka mzima ya aina zote ya Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho kinaandaliwa.
Mwaka mzima bila shaka watu wanakuwa na shauku ya kufika, na wakifika tu wanakutana na Mungu kwa sababu Mungu amekusudia kwao.
Amen. Kwa Dar es Salaam umesema kanisa la Living Water unalosimamia lipo Tegeta.
Ndio.
Ni Tegeta mahali gani?
Tegeta kwa ndefu na ukitokea popote wewe uliza kituo cha polisi cha Tegeta, fika hapo basi tunaweza kuwasiliana.
Naam. Naam, lakini pia mtu anayetutazama hapa huenda yuko Dar es Salaam na anatamani kufika hapo, lakini pia anatamani kuweza kuwasiliana na wewe, anaweza kukupata kwa namba zipi?
Waweza nipata kwa namba ya 0752 75 13 79.
Amina sana Pastor, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako na Mungu akubariki pia.
Amen. Asante sana.
Amen. Asante. Ni kama jinsi ambavyo unatufuatilia mpendwa mtazamaji wa Living Water Plus. Hii ni Living Water Plus na hapa tupo makao makuu ya huduma ya Living Water Plus na tunazungumzia makao makuu ya huduma ya Living Water International Ministry KISEKA. Na hili ni eneo la jikoni. Hili ni eneo la jikoni, huku ndiko ambapo mambo yote yanaandaliwa. Ukisikia tunasema kwamba chakula kitakuwepo, tunamaanisha. Nataka nikuonyeshe wewe ambaye unakuwa unatazama tukisema kwamba kuna chakula tunatania. Hii ndio idara ya chakula kama jinsi unavyoona wakina mama wako bize kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa vizuri, kila kitu kinakaa sawa. Nitatamani kuzungumza na baadhi ya kina mama ambao wapo tayari hapa. Unaona mambo yako bize, watu wanaandaa vitu. Nataka nikuonyeshe kile ambacho kinafanyika live kutokea hapa. Maana hii ndio idara yenyewe na mambo ndio kama haya, mambo ndio kama haya. Tuko live, tuko live.
Funua. Funua toa.
Ulishawahi kuona wali umeungwa na nyanya wewe? Hii ndio idara nyingine. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amina.
Kwanza hongereni kwa kazi yenu njema.
Asante sana.
Tuko live kwenye Living Water Plus.
Amina.
Natamani watu waone sasa kile ambacho tunakuwa tunasema.
Amina.
Tukisema kuna chakula tunamaanisha kuna chakula.
Amina.
Mnamwambia nini mtu ambaye anatutazama, yuko nje ya Mwanza, yuko mkoa mwingine, tunapokuwa tumeandaa kongamano? Je, ni mwaka huu tu ndio chakula kinakuwepo au miaka yote?
Miaka yote chakula kipo. Mimi kwa jina naitwa Fortunata Robinson, ni mkazi wa Nyasaka na mimi ndo mpishi wa Living Water kila mwaka.
Ndio. Naam.
Nimetayarisha chakula cha kimwili na kiroho.
Amen.
Hata anatoka Kahama, hata anatoka Dar, atakuja, atawahi kuja kula.
Na atawahi atapata chakula.
Atapata chakula. Kwa hiyo akaribie sana.
Naam.
Vitu ni vingi.
Ndio.
Nimepika wali wa pilao, kuna wali wa biriani, kuna wali wa nyanya, kuna ng'ombe, kuna kuku.
Oh yes.
Kwa hiyo ambaye anataka kuja Living Water, hii asiumie na njaa. Anapata neno, anapata na kula.
Anapata neno, anapata na kula.
Anapata na kula.
Tunakuonyesha kutokea katika idara ya chakula. Hapa ndipo ambapo vitu vinaandaliwa.
Vitu vinaandaliwa ni hivi.
Vitu vinaandaliwa, vitu kama unavyoona.
Vitu vinaandaliwa ni hivi hapa.
Hii ndio live. Tuko live leo. Unapenda kuwaambia nini wale watu ambao huwa wanasikiliza tukiwatangazia kwamba kwenye kongamano hili kutakuwa na chakula, lakini bado wanakuwa na mashaka, kweli kitakuwepo?
Chakula kipo cha kutosha, tunapika chakula cha kila aina.
Ndio.
Sisi tumesomea, ni wazoefu, ni wataalamu, tunakuwa tumeandaa chakula cha kuwatosha watu wote watakaokanyaga kwenye uwanja ule.
Wow. Barikiwa sana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Felix Emmanuel, niko kwenye kampuni moja inaitwa Mkondo Felix Catering.
Ndio. Barikiwa sana. Unajua. Hey, hata mboga za asili zinakuwepo. Sio nyama tu, sio biriani tu. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Ni nzuri sana. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Subira Mapesa.
Unaitwa Subira.
Subira Mapesa.
Unazungumziaje kongamano la mwaka huu?
Kongamano la mwaka huu ni zuri sana na tunawakaribisha sana watu waje.
Ndio.
Ili sisi ndio tuko hapa wapishi. Kuna vyakula vyote vya Kitanzania, vya nchi za nje.
Yes.
Kuna chakula cha kiroho kinapatikana kanisani.
Ndio.
Tunawakaribisha sana.
Asante sana, ubarikiwe sana Subira.
Amina.
Naam, nadhani kama jinsi ambavyo tunazidi kukuonyesha, hii ni live kutoka katika idara yenyewe ya chakula. Idara hii ya chakula kuhakikisha kwamba kila kitu kinachofanyika humu kinakuwa live.
Unamwambia nini yule msikilizaji na mtazamaji wa Living Water Plus kwamba tunapokuwa tunatangaza kongamano tunamaanisha?
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.